Tuwe wazalendo wa kweli, tuache maneno.
Ni kauli ya mkuu wa wilaya ya Mlele Alhaji Majid Mwanga wakati akisimamia zoezi la utekelezaji wa agizo la waziri mkuu la kuhakikisha uongozi wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori ya Mpimbwe unakabidhi ofisi kwa uongozi mpya. Kabla ya kutembelea mipaka ya Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Mpimbwe, mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga akatoa wito kwa viongozi wapya kutoingiza siasa katika uhifadhi, badala yake watangulize uzalendo.
Leo tuna kazi mbili. Ya kwanza ni hii ya makabidhiano, na kama mnavyojua kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tena ya maandishi sio ya mdomo, kwamba WMA iliyokuwepo, kwa maana viongozi waliokuwepo wakabidhi kila kitu kwa viongozi waliokuja. Sidhani kama kuna mtu ana wasiwasi wa hilo. Leo ni makabidhiano pia ya ofisi na kila kitu na mipaka, kwa maana tunamalizia utekelezaji ule wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo alituandikia mwaka jana, na kwa sababu kulikuwa na mambo ya kutekeleza phase 1, phase 2, kwa hiyo tunakwenda phase ya mwisho hii. Tuko pamoja eh? Na niwaambie kwamba WMA hakuna siasa. Na katika sheria ambazo tunakwenda kufanyaje? Kuboresha. Yaani ukishakuwa huku utakiwa ubaki huku. Ukiwa huku ubaki huko huko.
Mkuu wa wilaya aliyeambatana na kamati ya ulinzi na usalama akaongoza msafara kukagua mipaka ya WMA Mpimbwe, hiyo ikiwa ni operesheni maalum ya kupitia mipaka ya maeneo ya umma na misitu iliyohifadhiwa. Msafara ukiwa katika pori hilo umekuta maeneo mengi yamevamiwa na shughuli za kibinadamu zikiendelea, jambo lililomfanya mkuu wa wilaya kutoa maagizo kwa uongozi wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori ya Mpimbwe.
Vitendo vya rushwa, vitendo vya kudhalilisha watu, vitendo ambavyo ni nje na maadili na tamaduni za Kiafrika tusiasikie humu. Asije akatokea mtu kwa sababu umekamata ng'ombe wake unamdhalilisha, unamchapa bakora, hiyo haturuhusu. Ukifanya hivyo la kwako mwenyewe. Narudia, vitendo ambavyo vya kihalifu vya rushwa, kudhalilisha watu, mhalifu yoyote ana haki zake. Muhakikishe mnafuata sheria kama tulivyokubaliana kwamba sasa hivi mtatumia posi. Habari ya keshi mtu asishike. Tukigundua tu umeshika keshi, hela, tutatupisha tu. Kwa ni kumuombe mkurugenzi mshirikiane jambo hili liishe, lakini mifugo iliyoko huko ndani yote itoke. Kwa wale ambao wamelima ndani ya WMA, anzeni kuchukua hatua mapema. Anzeni kuchukua hatua. Kwanza mwajue, kwa sababu eneo hili limeuzwa na waliouza ni sisi wenyewe humu. Kwa anzeni kuchukua hatua kwa wale wote ambao wameuziwa maeneo humu ndani, kwa wanaofugia humu ndani, wanaochoma mkaa, wanaokata miti, wote. Baada ya muda WMA ikifa hii hifadhi na yenyewe wataingia ndani ya hifadhi tu, wala tusidanganyane. Kwa hiyo WMA ina faida kubwa. Niwaombe sana mhakikishe kwamba mnakaa na mwenyekiti, ukae na wenzako, mfanye kikao cha pamoja, mhakikishe kwamba mnaweka mipango. Tuko pamoja eh? Mnao VGS, wale VGS wote waliokuwepo nimesema waendelee. Yaani asitokee mtu akasema huyu alikuwa, wote wamezaliwa upya. Tumeelewana vizuri? Namna ya kuchukua VGS mgeni na kuanza kumtrain ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee na wale VGS waliokuwepo, lakini na nyie VGS muwe na adabu. Ule ubabe ubabe wenu acheni. Mimi mbabe kweli, lakini kwenye issues. Kwa hiyo mkileta ubabe mkavunja sheria la kwenu.
Kwa upande wao, mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo Domisian Msakaile pamoja na afisa uhifadhi daraja la pili Moleli ambaye ni msaidizi wa kitengo cha ulinzi hifadhi ya taifa ya Katavi wameahidi kushirikiana ili kulinda maeneo hayo na hifadhi kwa ujumla.
Hakutakuwa mchungaji wa kuweka mbaga humu wala mkulima wala mchoma mkaa. Ndio mpango mkakati ambao kuanzia leo hii, kwa sababu tumekabidhiwa, natakiwa tuifanyie kazi.
Wananchi ambao wanafanya shughuli za uharibifu kwenye maeneo ambayo ni yametunzwa kwa ajili ya jamii ambapo ni Mpimbwe WMA, tunawaelekeza kwamba waweze kutoka haraka sana, kwa Sababu tutashirikiana na jamii hii katika kulinda eneo hili kwa manufaa yao, kwa manufaa ya wananchi na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunawaelekeza waweze kutoka haraka sana, kwa sababu watakapojiandaa kwa ajili ya doria tutaweza kushirikiana nao na vyombo vingine vya usalama.
Nao wajumbe wa jumuiya hiyo wanaeleza namna watakavyosaidiana kutunza uhifadhi huo ili uwape manufaa.
Tumetembelea katika hifadhi yetu ya WMA, tumeona uharibifu wenye upo kwenye hifadhi yetu, na mimi kama mjumbe niliochaguliwa saizi nitajitahidi kulingana na hali iliyo uharibifu uliomo mle, nitajitahidi kama mjumbe na tutadhibiti ili tupate faida ya WMA. Tukiwa na hifadhi vizuri, tutatembelewa na wageni mbalimbali na tutapata faida hasa kwa wanakijiji wa Kibaoni. Kuna mapungufu yenye yapo katika kijiji chetu na tutajitahidi na sisi tuunge, tukipata nani ile tutafaidika kwa mambo mengi kama madawati mashuleni na hospitali, tutaweza tukaongeza vyumba ambavyo vitakuwa vimepelea. Na sisi tunatamani tuwe kama hifadhi zingine kama Tanganyika. Kwa hiyo na sisi tunatamani tuwe kama watu wa Tanganyika hapa Kibaoni ili tupate faida kama hizo za wenzetu walizozipata za hewa ya ukaa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe Shamim Mwariko anatoa neno namna halmashauri itakavyowalea WMA ili kuhakikisha misitu inatunzwa.
Sote kwa pamoja, timu zote zilizokuwa katika zoezi hili limeona uharibifu ulioko kule. Uharibifu ni mkubwa sana. Kazi kubwa ambayo ya timu hii mpya inayoingia, uongozi mpya unaoingia sasa hivi, kazi yao ya kwanza ni kujenga uelewa wa wananchi kuhusiana na umuhimu wa msitu huu, faida yake kwa jamii na kwa watu wote. Sisi tunaamini viongozi hawa wapya wameona changamoto zilizopo na yale ambayo wanatakiwa yote wayatekeleze katika muda mfupi. Tunaamini wataweka mkakati, lakini vile vile wataweka mpango kazi kuhakikisha kwamba jambo hilo wanalitekeleza kwa mujibu wa utaratibu na kuzingatia haki na stahiki na kwa kulinda misitu yetu na kwa kulinda mazingira yetu. Tunawatakia kila la heri na tutaendelea kuwalea, kuwasimamia kwa sababu hilo ni moja ya jukumu maalum la mkurugenzi na halmashauri kwa ujumla.
Jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ya Mpimbwe ilianzishwa na vijiji wanachama vitano mwaka 2006 ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 667.95. Pori hili ambalo lipo kwenye bonde la Ufa lina aina mbalimbali za wanyama kama vile tembo, samba, chui, duma, nyati, twiga, pundamilia na wengine.